Hatuzungumzi juu ya haki za binadamu as such. Tunazungumzia juu ya utetezi, ulinzi na uenezi, kwamba zinaweza zikawepo haki za binadamu na labda zimeandikwa kwenye katiba na labda sheria zetu zinazitambua, lakini kama hazina utetezi, ulinzi na uenezi, hazina nguvu sana. Ni sawa tu na misahafu isiyokuwa na waumini. Kwa hiyo ni masuala ya utetezi, ulinzi na uenezi. Na nafasi ya wanahabari ni kubwa sana, ni nzito sana katika maeneo yote matatu, kwa sababu bila uwezo, bila kupata nyenzo, bila kupata mahali, bila kupata mahala pa kusimamia katika kuzitetea na kuzilinda na kuzieneza hizi haki, zitavia, zitasahaulika na zitapotea. Na wale ambao wanafanya kazi ya kuzuia kuwepo kwa hizi haki za binadamu na kushamiri kwa hizi haki za binadamu watapata faraja kubwa sana. Na ndiyo maana wanahabari wanatakiwa wazingatie hili kwamba kama hufanyi kazi ya utetezi, ulinzi na uenezi wa haki za binadamu, ni sawasawa na kwamba unazipinga. Huko nazo kabisa unazipinga. Kama manake ni nini? Ni kwamba haki kuu kuliko zote baada ya haki ile ya msingi kabisa ya kuishi. Okay, haki ya kwanza ya msingi kabisa ni haki ya kuishi, ya kuwa na uhai. Baada ya hiyo haki, haki inayofuatia kwa uzito na wala hazijapishana sana katika umuhimu wake, si haki ya kula. Ingawa tunajua kwamba kula ni muhimu sana, maana inaendana moja kwa moja na kuishi. Si haki ya kula. Haki ya kula inakuja baadaye. Haki ya kwanza kabisa baada ya haki ya kuishi ni haki ya kupashana habari. Sijui kama mnaielewa hii. Haki ya kwanza baada ya haki ya kuishi ni kupashana habari. Ni haki ya kupashana habari. Ndiyo maana hapa tunao akina mama humu ndani na dada zetu na wadogo zetu na binti zetu ambao wamepata baraka ya kujifungua watoto. Watakwambia kitu cha kwanza anachofanya mtoto anapotoka tumboni kwa mama yake ni kuwasiliana na dunia. Asipowasiliana na dunia ujue kafa, si bahati. Jambo la kwanza ni ng'aa, nimeingia katika mahala naona kuna tabu kubwa sana kwa hewa, joto au baridi, kuna upepo au kuna vumbi, kuna mchanga, kuna nini, nisaidieni. Hiyo ni haki ya kwanza kabisa. Haki sio kunyonya, kunyonya baadaye kidogo, lakini ya kwanza kuwasiliana na dunia ambayo ameingia, anaona mambo haya huko alikotoka hayakuwepo. Ifikirieni hiyo, halafu mjue kwamba mtu yeyote anayeminya, anayebinya, anayefinya, anayezima, anayefunga Nafasi ya kuwasiliana, ujue anataka kukuua.